Mheshimiwa wa Bungoma, my classmate, wewe namna hiyo. Mheshimiwa Gumo kama baba yangu, Mheshimiwa Wekesa daktari, Mheshimiwa Kombo, Kombo ndiye anajua, maanake nilipoalika Mheshimiwa Mlio, the late Mlio London, tukalipa fare, alikuja na Mheshimiwa Kombo, na nakushukuru, ingawa niliporudi sijawahi kuitwa. Familia, ningependa mbunge ajue protocol. I'm running for president, not for an MP. Na ningeitwa hapa na governor, sio MP. Ya pili, rambirambi, pokea rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Caleb Amisi, na yule ambaye amenipatia nimefanya hivyo. But what I want to say today, ambayo nyinyi hamjui na mjue leo, familia ya Mloko, familia ya Mloko, hamjui Mloko alitoka wapi? Wapi mzee Zakaria? Hebu kuja. My blood ndio hiyo familia, ndio huyo mzee amelala hapa, na huyu ndiye anamfuata, na huyu ni baba yangu. Kama ingelikuwa ni mila ile ya kufuata ya kimila, mzee angelala kwetu Matungu. Mbeanga ndio mlango wa bene. Wangapi wanamjua huyu mzee? Ndugu ya marehemu, nyumba moja, huyu na huyu ni baba yangu. Alipokuja nyumbani jana akasema, mwana mtoto popo wako naye kutsanga masika, kutsanga masika na hole nikalidi hiyo delegation kukuja. Asubuhi nimempigia mheshimiwa Natembeya. Mheshimiwa akaniambia, profesa, nitakungojea kuja. Asante sana Papa Tawakalas. Mheshimiwa Kombo, mama ambayo ulichukua hako wapi? Nataka kumpatia asante sana kwa kuja kuzika mzee ambaye alikufa juzi, ambaye anamfuata huyu. Your wife played a leading role. Let me make things straight again. Oh, pole sana. I want to come here to enforce what Natembeya. Mimi ndio nitakuwa kiongozi wa kwanza kuja kutetea Natembeya mbele yenu. I'm running for president in 2027. But yule mambo ambao wabunge wa Kenya wamekaa pale Natembeya akitishia kama mtoto. Shame on you. Na kama kusema kitu yoyote wakati hiyo, mnasikia, mnasikia, mnasikia. Those who defiled Natembeya 2027 wapi nyumbani? You cannot do that. Natembeya is the voice we have here. Watoto wakishikwa na watu ya Ruto, watoto wakiwa kidnapped, watoto wote wanapotea. Wajinga wengine kama ATWOLI. ATWOLI sio mzee wa kuita mzee. ATWOLI anakuja kusema ati watoto wanaji bwana sasa sio manaifu. Bwana kabwene. Mimi niliambia ATWOLI juzi kwenda nyumbani. I was the first one to tell that mzee, chukua hiyo mzee yako, kwenda nayo kwako, kaa kwenu. He cannot account for what he has stolen from workers. I want to tell that mzee, mzee wake umeisha. Na familia hiyo ujasiri ambayo ulikuwa na yule marehemu ambaye amelala hapo umetoka kwetu. We are very honest people. We are very honest. Ile damu mzee ametoka ndani yake ndio sisi. You never hear that Wajackoyah is corrupt. Juzi nimepewa kazi na hawa ati waziri, nikasema waziri wa nini? Kwani huko. Na nimeenda kwa mzee Gumo. Mimi sio mjinga kwenda kwa mzee Gumo. Kila wakati kukiwa na issue naendanga kwake kumshawishi. Alafu nyinyi wabunge, nyinyi wabunge, nyinyi wabunge. Mnakaa tu, you clap like sio wewe, you clap like sycophants. Asante sana. Ya mwili hapana, sio wewe, niko kwako. So mnajua hiyo? So mnajua hiyo? So mnajua hiyo? 2027, I'm running for president, and if by that time Mloko would not have been named, Mheshimiwa, kama mtakuwa mmechukua kabarabara tu mname Mheshimiwa Nathan Mloko. I'm going to create a university that I'll put my father, because clan-wise we are the same clan. Kama hamkujua, that is my father. Kama hamkujua.
Niko na yeye leo, nitakuwa naye kesho, nitakuwa naye kesho kutwa. Mungu akubariki, asante sana.
You are the president. Yes. Omulako. Utaambiwa, utaambiwa. You know that. Utaambiwa, utaambiwa, utaambiwa.
Basi tuchukue nafasi hii. Asante sana presidential candidate wetu. Nataka niseme asante sana.